Bishop Bethwel Bisen atupe Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Caroline, nimeokoka. Tunasoma Mathayo 11 kutoka mstari wa 25 hadi 30. Kiswahili inanichanganya. Matthew 11:25 to 30. Nitasoma. Ngoja kidogo. 11 kutoka mstari wa 25 hadi mwisho wa huo mlango. Tumefungua. Wakati ule Yesu akajibu akasema, "Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, na kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mwepesi. Hilo ndilo neno la Mungu.
Asanteni. Bwana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bethel Bisem. Nafanya huduma kwa huduma inaitwa Navigators, penye tunafanya discipleship, na nimefurahia sana. Hii ni baraka kupata nafasi kuzungumza nanyi. Wacha tuombe, alafu tutaingia kwa neno. Nitaomba niombe kwa Kiingereza, mtanisamehe. Let's pray. Gracious Lord, I thank you for the privilege that we have to come together, Lord, and to hear your word. Lord, it's about you. And it's our desire that, Lord, we will know you. I pray that, Lord Jesus, as I speak your word this morning, that you'll make it clear, that you'll move our hearts to respond to you. And those, Lord, who have come with burdens, that they will hear your voice, Lord, and come and find rest at your feet. In Jesus' name. Amen. Haya. Njooni nyote mliolemea. Njooni nyote mliolemea. Mojawapo ya changamoto zinazotukumba maishani ni mateso. Hayaepukiki. Ingawa mapambano yetu yanaweza kuwa tofauti, utakayovumilia ni tofauti na nitakayovumilia. Mapambano haya hayaepukiki. Sote tunakumbana na maumivu, dhiki au dhiki, hasara, ukosefu, kubanwa na maisha. Orodha hii haina mwisho. Hivi majuzi katika nchi yetu mateso ilisukuma watu kuandamana mitaani wakidai haki na uongozi wenye huruma. Kweli wa mambo ni kuwa wengi wanateseka sasa hivi wakitafuta majibu. Nina hakika kuwa hata hapa ukumbini kuna baadhi yetu wanaopitia hali ngumu. Kwa wale wanaopitia hali ngumu, tafadhali sikiliza maneno ya Yesu.
Tulisoma Mathayo 11:28 hadi 30, na alisema, "Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi." Mojawapo ya matokeo ya anguko, yani dhambi ya Adamu na Hawa, ni mateso. Mungu alituonya katika Mwanzo 2 kutoka 15 hadi 17, inasema, Bwana Mungu akamchukua huyu mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya miti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya miti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Ndugu zangu, dada zangu, adhabu ya dhambi ni mauti. Tunajua hadithi hiyo. Adamu na Hawa walikosa kutii Mungu kwa kulila tunda lililokatazwa. Matokeo yake ni kuwa wao na wazao wao, ikiwemo sisi, tuliingia kwa laana ya dhambi ambayo ni mauti. Biblia inatusimulia katika Mwanzo 3:6 hadi 13 jinsi uovu wao Adamu na Hawa ulisababisha laana hii. Inasema hivi: mwanamke alipoona kuwa tunda la mti huo lilikuwa nzuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala, na pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya miti ya mtini wakajifunika. Ndipo yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katika miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha. Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia kuwa ulikuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliokuamuru usile? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami alinipa sehemu ya tunda kutoka kwenye huo mti, nami nikala. Ndipo Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, ni nini hili ambalo umelifanya? Mwanamke akajibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Unaona, kutokana na dhambi yao, kifo kiliingia na kuathiri mahusiano yao yote. Yaani, death came into every relationship. Tazama kwanza kilichotokea, kinachotendekea uhusiano wao na Mungu. Venye mlisikia, walisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini jioni, walijificha katikati ya miti ya bustani kutoka mbele za Bwana Mungu. Kwa mara ya kwanza waliogopa kuwa mbele za Bwana. Walijificha na uhusiano wao ambao hapo mwanzo ulikuwepo ukasambaratika. Walitenganishwa na Mungu wao, anavyosema katika Isaya 59 verse 59 na ni sura ya pili, eh? Asanteni. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Uovu wetu imetutenganisha na Mungu wetu. Walisikia sauti ya nyayo za Mungu, na kama wanafunzi wa shule watovu wa nidhamu wanaposikia mwalimu akikaribia, wanaharakisha kuketi, wakijifanya kuwa walikuwa wanasoma. Pia mnaelewa ilivyohisi kuitwa kwa ofisi ya mwalimu mkuu unapokuwa umefanya makosa. Si unaogopa. Ni kama tu venye Isaya anasema, tumetenganishwa na Mungu. Dhambi zetu zimetufichia uso wake, na ni kama unajaribu kuongea na mtu na mtu huyo ageuze kichwa chake kutoka kwako, hataki kusikia. Hicho ndicho kimetendeka kati yako na Mungu. Amegeuza uso wake kutoka kwako, na kwa sababu ya dhambi zako hatasikia maombi yako, licha wewe kuomba kwa bidii, hatasikia. Inaendelea kuwa mbaya zaidi. Sasa tuongee kuhusu mahusiano na nafsi yetu. Hiyo ni mahusiano yetu na Mungu. Inasema, halafu macho yao wote ilifunguka na wakajua kuwa wako uchi, na wakashona matawi ya miti kujifanya nguo kusitiri utupu wao. So ghafla, kwa mara ya kwanza walishuhudia aibu na hofu. Walihisi kifo katika mahusiano yao na nafsi zao. Dhambi ilisababisha shida ya afya ya ubongo. Hangeweza kuendelea kufurahia amani ya dhamira safi. Badala yake ilibidi wakumbane na hatia ya aibu. So unaona hapo kuna kifo kati yao na uhusiano yao na Mungu, na hata sasa uhusiano yao na wenyewe, kifo pia iliingia hapo. Na vipi kuhusu mahusiano yetu na wengine? Hakushona tu majani ya miti kusitiri aibu yao, lakini pia walijaribu kujikinga mmoja dhidi mwingine. Na pia sikia anachosema Adamu alipokabiliwa na Mungu. 12 inasema, mwanaume akasema, mwanamke uliyenipa niwe naye alinipa tunda la mti na nikalila. Haikuchukua muda mwingi kabla mfupa wa mfupa yangu na nyama ya nyama yangu kugeuka kuwa mwanamke huyu. Hakuna rekodi ya mzozo wowote kati ya Adamu na Hawa kabla ya wao kutenda dhambi asili. Lakini mara walipotenda dhambi, mgawanyiko ikaingia mahusiano yao. Adhabu ya dhambi ilisababisha uchungu katika uhusiano wao, na hiyo imekuwa ushuhuda wa kila ndoa, kila urafiki na kila jamii baada yao. Sote tunakumbana na uchungu unaosababishwa na mahusiano yalivyovunjika kiroho, kisaikolojia, kijamii na hata mateso ya mwili. Na inaendelea kusema, Mwanzo 3:16 hadi 19. Kwa mwanamke akasema, nitakuzidishia sana utungu wakati wa kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umesikiliza mke wako na kala kutoka mti niliokuamuru usile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa kazi ngumu utakula chakula kutokako humu siku zote za maisha yako. Utazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, na kwa kuwa wewe umavumbi na mavumbini wewe utarudi. Utungu wa kuzaa, mateso ya kujaribu kukimu mahitaji ya familia yako, tabu, uchungu na mapambano kujaribu kukimu mahitaji ya maisha, kazi ambayo hairidhishi, miiba na mibaruti. Yaani, sasa mazingira yetu pia inatusononesha. Tunashuhudia mafuriko, matetemeko ya ardhi, ukame na majanga ya mineo, na majanga na mengineo, yote kwa sababu ya dhambi. Pia tunapitia uchungu ya mauti, kupoteza wapendwa wetu na kutengana nao, yote kwa sababu ya dhambi, ya adhabu ya dhambi. Mojawapo ya viongozi wangu waliniambia, Bethwel, maishani utateseka halafu ufe. Hayo si maneno rahisi kusikia, lakini ni kweli. Watu wa dunia wanatupatia jibu gani ya hii mateso yote, ya hii shida zote? Moja ambayo inatajwa sana ni YOLO. You only live once. Wanavyosema kwa Kiingereza, unaishi tu mara moja. Kumaanisha kuwa kwa kuwa maisha ni magumu, jitahidi kujiburudisha na kujipa raha kwa kimo unachoweza kwa sasa. Kuwa na orodha ya vitu unavyotaka kufanya kabla hujaaga dunia, yani bucket list, kabla yote yamekwisha. Wengine wanajaribu kutuliza kutokana na mapambo na uchungu, wanatumia pombe, madawa ya kulevya, ngono, filamu, na wengine wanajaribu kutumia madawa yanayopooza maumivu ya mwilini au akilini ili wasiweze kukumbana na uchungu. Wengine wanatumia maisha yao yote kujaribu kuepusha na uchungu. Wale waliokuwa katika umaskini wanatumia maisha yao kusaka utajiri ili wasiweze kuwa kwa hali ya ufukara tena. Wengine wanaepuka uchungu kwa kuepuka tendo lolote ya ujasiri. Hawataki kuanzisha urafiki, hawataki kujitolea kwa ajili ya mahusiano. Daima wako katika harakati. Yoyote ya mikakati hii itawezekana? Hapana. Tulivyofunzwa wiki iliyopita, haitakukamilisha. Ni jibu gani ya hizi mateso za maisha? Basi sikiza maneno ya Yesu.
Yeye anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Hili ndilo jawabu ya dhambi, la ahabu ya dhambi, adhabu ya dhambi. Yesu anatualika tuje kwake, tuje tupate afueni kwa roho zetu iliyochoka, raha kinyume cha tishio la adhabu ya maisha, amani na dhamiri ambayo ina msingi thabiti, na raha kinyume na nguvu ya dhambi kupitia kazi ya Roho Mtakatifu katika mioyo zetu. Ni raha katika Mungu na ukamilifu katika roho zetu ambayo inaweza tu kupatikana kwa upendo wake. Bwana anatuahidi kukamilika. Oh, pole. Bwana haahidi kukamilika kwa mapambano katika maisha haya. He's not promising us life without struggle. Hapana. Hiyo sio raha anayotuahidi. Kumbuka tuliposoma, Yesu alikuwa anajibu Yohana alipoenda kumuuliza, ni wewe ndio tulikuwa tunatarajia ama ni mwingine? Juu alikuwa anateseka, alikuwa jela. Ukweli ni kwamba Yohana Mbatizaji alibaki kwa jela, hakutoka. Na kitambo kidogo akakatwa kichwa kwa sababu ya imani yake. Lakini Mungu anaahidi amani inayozidi shida tunazozipitia. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jifungeni nira yangu. Mwaliko kwa wokovu kila mara ni mwaliko wa wafunzi. The call to salvation is always a call to discipleship. Nira inawakilisha kuwa mwanafunzi wa Masihi na kujifunza kutoka kwake, kujifunza kuishi maisha na uchungu wake na mapambano katika Yesu. Huo ndio mwaliko, kujifunza kuishi maisha haya na Yesu, kujifunga nira yake, na ukifunga nira yake atatubebea mizigo nzito na kukufualisha katika safari yako naye. So ombi langu ni kwamba utampokea. Yesu anakuahidi tena. Acha nisome mara ya mwisho. Anatuahidi, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa maana unajua Na unaelewa yale yote tunayopitia. Naomba kwamba utupe amani na neema ili tuje kwako kupata msaada katika maisha hii na ahadi ya maisha milele pamoja nawe. Naomba katika jina la Yesu. Amen. God bless you.